E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na Wema Sepetu kama nilivyokuambia siku ya leo kaingia live na amezungumza na mashabiki zake vitu vingi sana. Sasa nimetoka kuletea baadhi ya vitu ambavyo kazungumza kuhusiana kwanza na mambo ya ulezi, lakini pia akaeleza kuwa yeye alijifungua kwa operation. Kwa hivyo amewajibu wale wote ambao walikuwa wanamwambia Wema Sepetu kuwa azae haraka haraka kwa sababu uzazi ndio umekubali na nini, kwa hivyo azae haraka haraka. Kile ambacho Wema Sepetu amedai kuwa haiwezekani kwa sababu kajifungua kwa C-section, manake kuna muda ambao unapangwa kabisa wa mtu kama huyu aliyefanyia operation kushika ujauzito mwingine mpaka miezi 6 au mwaka. Lakini pia akadai kuwa anahitaji kukabembeleza katoto kake kwa sababu ndo ka kwanza kalee, aone, afurahi kulea na vitu kama hivyo na sio kuzaa dabodabo. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, Wema Sepetu bwana pia akazungumza kwamba kwa sasa hali yake bado haijakaa sawa sana, lakini japo anaendelea vizuri. Akadai kwamba kwa sasa yuko nyumbani kwao anakandwa bado maji ya moto. Bado hajakaa sawa, anakandwa maji ya moto. Tunafahamu hiyo ni kawaida kwa wazazi. Kama wewe ushapitia huko, manake ni vitu ambavyo ni nomo, au sio? Ya, ni vitu ambavyo ni nomo kwa wazazi wote ambao wamejifungua na nini, kukandwa na maji ya moto. Kwa hiyo Wema Sepetu anadai kuwa mpaka sasa hivi bado anakandwa maji ya moto, ndio maana yuko pale nyumbani na mama yake, na mama yake ndo anafanya hiyo shughuli ya kumkanda na vitu kama hivyo. Lakini pia Wema Sepetu ameeleza kwamba mama yake ambaye ni bibi wa Oli ndo mtu pekee ambaye kwa sasa anamuogesha mtoto, anamsaidia ku malezi na nini na vitu kama hivyo, ndio maana yuko pale nyumbani. Lakini pia akazungumzia kuhusu Whozu, akasema Whozu aga anaenda na kurudi pale kuja kumsalimia kila siku. Lazima aende kwa Wema Sepetu kwao kumsalimia na vitu kama hivyo. Kila siku lazima aende pale, lakini hawezi kukaa pale muda mrefu kwa sababu ni ukweni, unaona bwana. Kwa hivyo anakuwa anaenda na bip chap chap anaondoka. Nadhani tumsikilize hapo Wema Sepetu.
Bado unaniuma kidogo, kwa hiyo bado nakandwa maji. Mama bado ananikanda maji. Ananikanda maji ya moto. So yeah. Kwa hiyo like I'm doing good. Ila tu si nasikia pale ukipata nyingine kama unaenda kuchana unachana pale pale jamani. Sitafariki mimi. Chibaba yuko nyumbani. Baba Oli, Daddy Oli yuko nyumbani, anakuja baadaye kumuona mwanae. Anasubiria foleni foleni ipungue. He has to come almost every day kuja kumuona mtoto. Sasa jamani, Baba Oli anakujaje hapa jamani? Chibaba yuko wapi? Whozu yuko wapi? Whozu yuko wapi? Mnaniuliza hayo maswala ya Whozu. Hasa anakujaje hapa? Atakuwaje yupo hapa masaa yote? Anakuja. Thank you for the hat. Anakuja, ananiona, anamuona mwanae. Baby making machine. Lakini sasa nimefanya nini? Nimefanya C-section. Kwa hiyo ukishafanya CS, I was told kwamba unatakiwa kukaa at least 6 months, sijui mwaka. Is it 6 months au mwaka? Jamani, na bibi Oli naye pia jamani, ni mlele, nimdekeze dekeze. Mimi nimdekeze kidogo. Bado na hamu naye. Bado nataka nikadekeze, yani hivyo. Sasa tena nikipata mwingine pup, pup, nitaweza kweli? Itakuwa sio. Si, sasa okay, kwa hiyo nikae muda gani? Mwanangu anaitwa Oli. Mwanangu anaitwa Oli, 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 Oli. Alafu sio Olie. Ni Oli. Oli inaandikwa O L L I E lakini inatamkwa O L I. Ni Oli tu, Oli kama Oli, maana yake ni amani. Lakini ukienda deep utakutana na Oli ni shujaa, he's a warrior. Hivyo. Kwa hiyo ni kitu, ni jina zuri na maana zuri. I love you too, I love you more. 6 months, eh?
Ndio nimeingia sasa hivi.
Ni kwenye. Okay. Haya, hizi ni 130 mils.
Nime nini, nimestop kwanza. I think he has, okay.
He has enough.
Yeah.
For the meantime.
Napenda awe nakunywa fresh fresh, sipendi zikikaa sana kwenye fridge. All right. Okay, what you guys have to say? Yawema Allah mlinde. Thank you so much. Allah tulinde sote. Allah tulinde sote. That's the most important thing. Maziwa ni mengi. Nina ma milk na kula. Oh, mara kwanza nianzishe vlog, eh? Itabidi nianzishe vlog nikirudi nyumbani. Sasa hivi niko nasaidiwa ulezi na my mom, niko nyumbani kwa mama yangu, kwa hiyo nitasaidiwa ulezi for some time because I'm a new mom. I don't know, like kuna vitu sivijui, nisiwe muongo, kwa sababu like of course nimewalea watoto wa dada zangu, lakini nisiwe muongo, nilikuwa naogopa like kushika mtoto akiwa mdogo sana, labda vile akiwa mchanga nilikuwa siwezi kumwogesha, siwezi kumbadilisha labda diaper. Oli naweza kumbadilisha diaper sasa hivi naweza kubadilisha diaper ya Oli akipupu akipupu akipi. Oh my gosh, thank you so much, thank you so much. Akipupu akipi, I can change his diaper, lakini bado sijajua kumwogesha. Kumwogesha tunaenda mdogo mdogo. Sasa hivi anaogeshwa sana na bibi yake, kwa sababu nimemwambia mama naogopa. Oli akisimama kwenye beseni lake anasimama hivi kwenye beseni kama anataka kujirusha. Kwa hiyo naona asije akanichomoka. So bado I'm taking my time mdogo mdogo. I think by the time as we go anazidi kukua, anazidi kuwa at least hata anajaa kwenye mikono. So unajua mtoto akiwa mdogo unahisi kama vile unamuumiza, lakini namnyonyesha vizuri, naweza kum change diaper, naweza kumburp akimaliza kunyonya na I can burp him. So kidogo kidogo nakuwa naanza kujua, ila kumwogesha bado. Kwa hiyo in no time maybe, yeah, tu kwa sababu kesho tunafikisha wiki ya pili, labda akishafikisha mwezi na vile katakuwa tayari yani kamechangamka changamka,